Naweza zoom lives 20 nikitaka. Kuna zingine kwa bedroom. I can zoom 10 lives at once. And I can play 10 radio stations at once. Ni nyinyi mtachagua ni gani mnataka kusikiza. My neighbors, chunga. Neighbors wangu wamefanya nini? What do you mean? What are you talking about? Majirani wamefanya nini?
Eti wamekunyongea network.
Ati kutukana wazazi sio poa. Hata mimi ni mzazi ya mtu. Even me I pushed three heads kutoka kwa kinembe yangu. Kutukana mama ya mtu sio mzuri. Mimi nilizaa kobe. Ukinikujia vibaya na kushika mavuzi na ya mamako na ya babako, alafu na kuwekea mkundu ya babako ndani. Think you can You can trash others and you cannot be trashed.
Nyako pia ni binadamu. Nyako pia ana damu kama watu.
Give it to you. Kwani mimi nimeza mawe? Ati matusi ya wazazi.
Twende nalo.
Kwani mimi nimeza likobe, nimeza kobe?
Kwani
Watoto wangu ni nini? Ni trees. Kwani mimi ni mimi wangatasa kwa hii hapa?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Didi 2.2 milioni kalala kwa 5 star hoteli mara kadhaa, yani nakwambia TikTok tamu jamani. TikTok ni tamu. Tumieni TikTok vizuri wambea. Wambea. Mbea wewe. Wacha kuchemsha nini kinembe hapo ukiniongelelea jamani. Mimi nimevuna nikavuna na bado tunavuna. Inauma. Kila mtu afungue ya kwake, avune kama watu wengine.
Inauma.
Inaitwanga nyota. Inazima ikiwaka, inazima inawaka, inawaka ikizima,
Inazidi kuwaka, haitawahi zimwa.
Inazima ikiwaka.
Haitawahi zimwa, itawaka. Volume iko sawa. Nyako, next. Weka ingine, weka ingine, weka ingine.
We, usinifanye ni, you know what? Don't trigger me to start my television. Because I have my television in the kitchen, you know? How do you do it, my friend? I have too many gadgets. I don't know if you will manage. You know? That is my television in the kitchen. Don't trigger me to start my television.
Hapo sasa.
Unataka muziki gani? Where is the confidence? I need it. I want to use. I need the Fernbedienung, Sarah. Und das ist kein Spaß. I want to put on the television in the kitchen. Give me the Fernbedienung, aber sofort. I don't want to joke. I didn't come to Germany to suffer. I need to use my things when I need to use them. Ati amepoteza nini?
Nyako, hebu kwanza uweke ile amjanikoma.
Ati nini?
Hamjanikoma kwa hilo.
Nani atakukoma?
Hani wakukome, hani hiyo ngoma. Uweke hiyo ngoma.
Wanikome mimi? Huyu mtoto amepoteza nini?
Wakukome, eh.
Inaitwaje? Remote ya hii TV. Sijui kama hii itafanya. Oh, hii inafanya. Ati unasema niweke ngoma gani?
Ile ambayo inasema Hamjanikoma kwa hilo.
Hii remote haifanyi. Sarah, can you look for the remote, please? Huh? Yeah, bitte, I need it. I want to use this TV in the kitchen. You got it? Give it to me. Hii haifanyi.
The hell do you have on?
Wacheni niwaambie guys. TikTok ni kuzuri kama hauna chuki. Hii platform ni mzuri, utafanikiwa. Utafanikiwa kama hujui kutumia pesa kama Nyako hivi, ndio utakuwa haueleki eleweki. But ukikuja tu vizuri, una mind biashara yako, wafanya mambo yako, utaendelea tu vizuri. The problem with this app, kila mtu amekuja amebeba maisha ya mtu mwingine. This the problem with this app. And many people believe mimi ndio nina block mambo yao na sina ukoo nao. I am 50, mimi ni pundamilia, mimi ni shosho, I am everything bad. But in reality, my friend, in reality, umesema niweke nyimbo gani? Which music? Hii TV nimekaa sana bila kuitumia. Eh? Inaitwa
Kwa hilo haujanikomoa. Kwa hilo haujanikomoa by Leila Rashid.
Tutaipata kweli?
Iko hapo tapata. Ama uweke ile sina muda.
Sina muda.
Ama uweke
Tuweke hiyo.
They can't do without Nyako, exactly. Because she's the movement and
Mimi nasikia mnanidekeza, hamniambii ukweli. Hebu mniambie ukweli.
No, ukweli ndio hiyo. They can't do without Nyako.
Hati hamniambii ukweli, hamwambii pundamilia ukweli. Ukweli ni gani? Kinembe yangu ilishawekwa Telegram. Ukweli gani imebaki? Kinembe iko Telegram jamani. Ukweli gani imebaki jamani? Kapikeni mle, hainihusu. Jesus. Mtu alikuwa ananithreaten atatumia Robin kinembe. Namuuliza unangoja nini? Robin ajui vile kinembe inakaa. Robin ni dume bwana. Ha? Nikiwa mgonjwa sasa hivi hapa kwangu nimelazwa.
Nyako,
Nani ataniosha? Si ni watoto wangu?
Turudi kwa wimbo, turudi kwa wimbo.
Naweza zoom lives 20 nikitaka. Kuna zingine kwa bedroom. I can zoom 10 lives at once. And I can play 10 radio stations at once. Ni nyinyi mtachagua ni gani mnataka kusikiza. My neighbors, chunga. Neighbors wangu wamefanya nini? What do you mean? What are you talking about? Majirani wamefanya nini?
Eti wamekunyongea network.
Ati kutukana wazazi sio poa. Hata mimi ni mzazi ya mtu. Even me I pushed 3 heads kutoka kwa kinembe yangu. Kutukana mama ya mtu sio mzuri. Mimi nilizaa kobe. Ukinikujia vibaya na kushika mavuzi na ya mamako na ya babako, alafu na kuwekea mkundu ya babako ndani. Think you You can trash others and you cannot be trashed.
Nyako pia ni binadamu. Nyako pia ana damu kama watu.
Kwani mimi nimezaa mawe? Ati matusi ya wazazi.
Twende nalo.
Kwani mimi nimeza likobe, nimeza kobe? Watoto wangu ni nini? Ni trees. Kwani mimi ni mimi wangatasa kwa hii hapa? Ati kutukana wazazi wa watu.
Na kukanyaga na shingo na mamako na babako. Kaende kaende. Nendeni mkachukue P3. Tuende polisi. Mmenichosha. Shosho 50 year old Kena ng'ang'o. Oh. Si mtafute mtu myangu mumuongelele. Why must you talk about an old person? Mimi ndio huwa ninazibia watu njia zao kwa hii app. Hii app ni kubwa. There are young girls making $1,000 daily. You will not hear anybody mentioning them. Nyako akifanya mchango hata tu ya 50,000, hiyo ndio story. Mchango, yuwafanya mchango. Si ufanye ya kwako. Si uko na mdomo na kinembe na mkundu na platform. Si ufanye ya kwako. Sisi hatufanyi mchango. Kama hufanyi mchango inanihusu. Kama haufanyi mchango inanihusu.
Hakuna mtu amelazimishwa.
Ambia watu wa kwenu wewe ufanye mchango, mimi hainihusu.
Oh.
Sisi hatufanyi mchango. Inanihusu. Mchango tutafanya. Mchango tutafanya. Kama hiyo ndio uchungu, tutafanya mchango.
Na itawauma sana.
Grandmother Atieno, the oldest woman alive on TikTok platform and is not going away. Yeah. Siendi popote. Fanyeni vile mtafanya. Hii app ni ya mamako. Eh? Hii app ni ya mamako. Kama ninakukera, si uhame. Uende kwingine. You found me here. Most of Kenyan TikTokers came here because of me. Juu walisikia 200 lions. Hii app ni ya mamako. Mtakuwa mnanifundisha vile nitakaa na watu. Mmepotea njia. Kwani mchukua space ya watu kwa hii app? Ati Eve, na kwanza nasikia uniambie ukweli. Ati unaongea na pundamilia. Uwe ninagonga kwako unipatie advice.
Sijui, wao ndio wanajua.
Ati unaongea na punda. Mimi na wakalia punda. Anatieno.
Niko presupuka.
So I will not go anywhere and talk to people. You, those people don't tell me the truth. Hivi ni mawaidha gani by the way unafanga kunipatia? Vile nitaosha kinembe ama? Farida ametoroka.
I think network kama stima.
Lakini watu wa Kenya naye hawafai kuargue na watu wa Europe. Oh, mmezidi. Na hiyo vumbi yote. Na hiyo jua yote. Alafu mtu akuja achemshe kinembe. Ati ananisomea mimi. Jeez.
Akaunti yangu ilienda.
Na imagine hiyo jua. Alafu na hizo taksi zenu chafu chafu, hizo mauba zenu. Ukiingia watoto walikojoa sijui wakatapika sijui wakafanya nini. Ung'ang'ane na hizo nini zote. Hizo inaitwaje? Hizo challenges zote. Alafu unakuja kusomea mtu wa Europe. Really? We don't have such challenges. In Europe, taxis are Mercedes Benz, the newest. Hamwezi amini, but that is the truth. Saa hizo nyinyi mking'ang'ana na zinaitwangaje viberiti?
Alafu ukipata ile imeshagonga mahali ikashonwa, my friend. Hey. Thank you for bringing me to Europe. Jesus Christ. Hey, Mungu. Hey, ulinitendea wema.
Nyako taniua, taniua.
What is Europe? Europe is a land where there are four seasons. Tuko na winter, summer, spring, autumn. Umeshonwa na uzi ya sufuria. An, uzi ya sufuria inakaaje? Hey, mi ingine ilikujanga nikasema hapana, sipandi. Niliangalia ndani nikasema "Ah, sipandi." Nikamwambia nikipanda, hebu weka tawel ama kitu juu. Ai, hapana, hatujazoea hivyo. Alafu inaongea Chinese. Hing, hing, hing. Hey, karibu niulize taxi driver inasemaje? Nikienda airport ile siku nikienda Kisumu, hey, taxi na shi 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 shi. I'm like, really? Mimi si I don't date, na nikitaka kudate mimi niko na mzungu anavuta bangi, anaweza kunitomba the whole night if at all nitajipata katika hiyo hali. Niko tu na somebody kwanza alinitumia hii nyimbo, hebu tusikize hii nyimbo. Of late amekuwa akiniandikia andikia, sijui ako na nyege pia yeye. Hebu tusikie, hebu let's listen to this song. Unajua hata wazungu wangana nyege. Alinitumia hii nyimbo nikasema huyu mzungu anafikiri niko na nyege. Hebu tuisikize. Najua ako na nyege. Hebu tuisikize. Watu wanaelewa Kijerumani, hebu mnitranslatie.
Jeden Morgen, danach bei dir, du nackt im Bett, ich barfuß am Klavier. Und ich sitz schon wieder.
Unajua nilitumiwa hii nyimbo juzi, sikuisikiza. Hey, wadau des. Hebu tuisikize mpaka ishe.
Liebeslieder und sing dabei.
Over me. Hati ya bwana ananiambia unajua Wasomali wengi huwa wamekatwa kinembe. Mi napenda kinembe yako. Nijikute nikidinywa na Msomali. He.
Iko wapi chekesha yangu sasa?
Si uandike.
Unaambiwa tuko na pesa huko, usikatai.
Abu, mi siwezi kukuanika, lakini ninakuona. You have never gotten over me. Ujai get over shosho. Unajua naishi hapa karibu na mimi, huyu Msomali.
Ah,
Eh, amezaa na mzungu.
Hey.
Unajua niko na mambo yako yote Abu, usinifanye nikuanike.
Hey.
Huyu Msomali alinitumianga kitli, akafikiri amevunja bank, si hapo ndiye akaanza kuniomba kuma. Hey.
Ah,
Eh.
Ungekula za bure.
Karibu nikubali. Hey, nikajiadvise hii itakuwa kinembe part 2. Wachana nayo.
Aya, hii mshapata chai sasa, ndio muongee the whole week.
Hii sasa ni chai.
Si washapata chai?
Karibu huyu Msomali anitombe. Muone anacheka kwa comment section. Abu ni Msomali, tena Msomali Mkenya.
Wololo. Wololo wololo.
Ni vile muweka privacy za watu. Hata hivi ninaongea naye, mi siwezi muanika. I can't. Niko na mambo yake yote. Ka kidogo hivi anitombe, kidogo hivi huyu anitombe. Si ilikuwa dhizia vile nilihamia kwa hii nyumba fresh. Hebu sema ninadanganya hapo hapo. Kamala anacheka. Kamala uko hapa. Hii meeting ni ya nini?
Ero, ero, ero.
Mama Peri ametoroka. Abu, ukitoroka hapo usijaribu kutoroka hapo. Mi sikuaniki, hiyo sio tabia yangu. Mimi siwezi kukuanika. I can't do that. Never. Hiyo si tabia yangu. Sasa mbona unamtangaza? Sina mtengenezea PR ndio pengine atapata nini kinembe. Napatia Abu nini? Ametoroka. Ame left.
Amecomment.
Ameandika nini?
Amesema ati uji.
Siwezi mwanika, imagine, cause I promised. I promised. Siwezi. Sikuangi hivyo. Sikuangi hivyo. Abu, mimi siwezi kukuanika. I can't.
Tengenezea CV.
Eh?
Unamtengenezea CV kwa CV nzuri.
Wewe Abu, I'm revisiting our chats here. Abu wewe.
Eh, Prezo, acha hizo chat.
Si ndio huyu hapa?
Uko kando. Achana nazo.
Si ndio huyu hapa? Siwezi nini mwanika. Hata na Abu si ni mwanaume, si ako na mboro. Gay. I hope my glasses is not reflecting we. Kuna watu utakatuma privacy yao.
Achana nazo wewe.
Hey, Abu, si ulinipeleka mbio kidogo unitombe we. Guys, huyu ni nani?
Ah, Prezo.
Huyu ni nani?
Achana nazo.
Mi siwezi kuwadanganya, niko na contact na mtu na sina mtu mtrue.
Anasema ati Nyako ati nyanya mzee.
Eh, mimi ni mzee, nimekubali. By the way, I'm very old.
Hawana adabu.
Man. No, that is part of my life that I must accept. That is the truth.
Yeah, but you're not all that too old.
Sasa problem ni hii uzee yangu inawakuwaza vipi?
Haujafika hata 50.
Hii uzee yangu inawakuwaza vipi? Guys, siwezi kuanika Abu, I can't. Na nilitaka tu kuwaringia, there are men on this app wenye bado wananitamani. Na Abu kama ange comment kwa post ya huyo mzungu hata singemuona. Abu, learn to tame your hands. Sasa yeye ndiye amenikumbusha alikuwanga ananikatia. And it is not long ago. It is like 3 months ago. Ni vile nili nini. Guys, mi nilianikwa naogopanga staki.
Epuka mbali basi na wanaume.
Sasa mnaona original content
Inajileta yenyewe.
Inajileta yenyewe.
Ati she is not, she is going through something. It's not normal. Hey, mpaka Faith over Fear ananisengenya. We,
Wapi?
Si hapa mali tulikuwa tukizumiwa. Ati I am going through something. Ati imagine, ignore that sick woman.
Ni maybe anamaanisha huyo mwingine.
Nine, it's me. They're talking about me.
I don't think so.
Eh, Eve, stop running away from the truth. We,
Ingine.
Hati mwingine anasema mtu kama mimi unainua nguo zote, nguo kidogo tu, alafu unamtomba, unazima stima. So that is how ugly I am. We,
Watu wana maneno.
Na ujua hao ni wasichana wadogo. These are young girls. They are not how do you say it? Die kommen nicht klar mit Leben. How do you say that in English?
Hawanini na maisha yao, hawana mwelekeo.
Kuna vile maisha yao inawatatiza, so they try to put this bitterness on somebody else. Mtu hata hana haja nao.
Yeah. Oe. Ah. Do you? Sio they are not serious with their life. They don't go to the moon. Yaani maisha yao iwaendee vizuri.
Twende live. Hapana, me I'm taking a break. Hata kama ni hiyo pesa, wacha ikae. Hizo ni pesa za watu jamani.
Wakuletee hapa. Wenye wanataka kukugift huko, si mgift huku. Mletee hapa mahali penye amekaa.
Siingii mboka leo guys. I'm taking a break.
Mletee mboka hapa.
I'm taking a break. I'm taking a break. Ah, mi nimesota lakini niko sawa. Bora uhai, si ndio?
Yes.
Bora uhai. Eh, na si mboka imekauka. If mboka si imekauka.
Umekauka wewe.
Hebu chungulia kwa ule mkisi wenu. We.
Eti mkisi wetu.
Eh, ah, wacheni nikae broke. Nitarudi masaa yake.
Yako hata kama imekauka, wewe uko na nyota yako tayari. Itakuja.
Hiyo ni ukweli, itakuja tu. Eh. Kuna vile mimi God huwa ananispot kivyake kivyake tu.
Kivyake kivyake. Nenda tu slow slow. Na tu pole pole. Yenye itakuja inakuja.
Eh, kama huna huna, lakini pia hizi vitu sio vitu za kuforce. Unafaa kuingia kwa hizi vitu kama uko jovial, pia we roho yako inataka, unajua tap tap inataka energy and a positive energy.
Cause ina drain pia.
Kama Mwiti alichoka, nani hawezi choka na tap tap? Tap tap inachosha, na mjue sahii TikTokers wanajiua worldwide. Kuna TikToker amejiua beginning of this month, ako na 2.8 million followers. He is only 31 juu ya depression. Hebu mgoogle.
Anaitwa nani?
Andika tu 31 year old American mwenye amecommit suicide.
We.
Anfang beginning of this month with 2.8 million followers. A very good content creator. Nyi mnacheza na TikTok. Ukiweka pesa, ukiweka mambo ya pesa kwa hii app and then ile siku ita stop kukuja, si utachizi? Ni pesa ya watu, sio pesa yako. Kuna ule alijiua, kuna mwingine alijiua kwa live, a black girl alijiua kwa live. Kuna ule alikauka kwa kiti in France, akakufa kwa kiti akifanya live streaming. Things are happening out here. Oh, TikTok is never that serious. Me, I'm even thinking of going back to work because we I need my peace. Oh. Be up in a drain, Eve.
Ah, Nyako, hakuna mahali unaenda.
Hii si ya mchezo.
TikTok is here to you are here to stay. Hakuna mahali unaenda. You're here to stay.
No, me, I'm thinking of going back to work. It's too much.
Hata kama utakuwa unafanya kazi lakini you're here to stay.
Too much for me.
No, don't. Yale umepitia ni mengi, yale umepigana nayo ni mengi, so there is nothing.
Na huyo Pela amefanya nini?
Pela si alitaka kujiua na gari mpya Mercedes ya 100,000 euros. Zile pesa alipata hapa juzi za kuchovya chovya, si karibu ajiue.
We.
Alienda kagonganisha gari kwa highway, karibu atuondoke. Na kuna pasta amesema afiki Februari.
Huyu pasta ndio nilisikia nikashindwa, kwani something happening ama nini?
Huyo pasta amesema Pela afiki Februari. Unajua hizi pesa za free sio zote uanga safi. Kuna watu wengine wanajisafisha na hizi pesa. Hizi pesa za kurushiwa kama kuku, kula, chukua, you know. You have to be very careful. Kwa nini mimi nimeinsist kutoa sadaka? Inaniondoleanga nooks. If somebody planned something for me bad, naitoa na hiyo sadaka. Hii kupatia watu chakula hamtaki, inakutolea nooks. You cannot just take, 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 take. Itakunyonga. I know most people look at me as a very stupid person. Sijui kitu ninafanya. I know what I'm doing. Ukitoa sadaka, hata Mungu anakurehemu, Mungu anakuonea huruma. Ile kisanga ilikupatia, ingekupata, anakuondolea.
Inatoka. For sure.
Ya, anaitwa Taka. Huyo mzungu alijiua. Anaitwa Taka. Ya, mimi wacheni nikule tu hiyo sadaka kidogo, tuna share. Ni muhimu. Ni muhimu. For me it's very important. If, hebu tusengenye kidogo. Hebu songa karibu. Hebu nikuulize. Hii Kenya, huwezi tuma tu mtu hivi aende bila kuomba fare.
Ulisikia wapi?
Unajua Wakenya wananishtua.
Kenya utashtuka, but iko hivyo, hawawezi. Hawawezi. Hata wale watu wako wanakuombanga pesa, wewe unawatumia ya free. And waambie wakufanyie kitu. They will not do it for free.
Ni pesa, pesa, pesa.
Utawatumia yako ya free, but for them, they will not.
If.
Yeah.
Hebu zoom mahali. Kwani nyota imepotea?
Wapi hapo?
Unataka analyzer nichukue juujuu na mafudhi zangu. Ndi wapi hapo? Nikome.
Wo? Wo die gestern gespielt haben, oder was?
Si tafadhali upige tu story kama mimi. Bingi wanacheka. Vingi uko rada yangu aje sasa? Yaani kuna kuomba ingine unaomba hata kushinda kiwete jamani.
Kumekauka kila mahali, hata
Mimi sijaiona Disemba kama hii. Unajua last December mimi nilikuwa shelter na nilifunga mwaka na pesa ngapi? Hebu mniulize. Hivi kwa PayPal yangu, pesa ya TikTok. Hebu mniulize ni how much?
Ni ngapi Nyako?
Ah, huwezi compare last year na TikTok ya this year. TikTok ya this year imeisha.
Yes, hati si hakuna kitu. Hakuna popote.
Na ile jua na vumbi iko Kenya. Hey, Mungu atuerehemu jamani.
Haya.
Ni hamjui vile ground iko. But nani, by the way, mtu hapa, you are doing so well. Keep it up. Watu wako njaa Kenya, huwezi amini. Kama uko na yako kidogo, shikilia.
Unashikilia tu, lakini sahii kazi ndio hiyo. Unashukuru tu, ukiuza hata nguo moja, you appreciate.
Na sahii TikTok imeona everyone amekuja hapa anafungua kamera anauza manguo, so saizi itabidi they have restricted people, itabidi mtu akiingia alipie, sijui alipie ad ama ni nini, hata sijaelewa.
Sasa mtu hapa, hiyo udaku si imeisha?
Udaku gani?
Hiyo yangu. Mi sipendi kuongelelewa siku hizi kabisa, inanikera.
Yeah, unachoka pia at times, lakini at least leo umetumana message.
Ah, imetosha jamani.
Message was sent.
Alafu najua mimi nikikasirika na shout.
Everyone, yeah. Hiso uliona ulishout everyone akanyamaza.
Babangu alikuwa hivyo, babangu mzazi alikuwa hivyo.
Hakuna mtu anakushinda. Yeah. But at least you send a strong message wakukome.
Lakini unajua nini nani? Mtu hapa, yule mzee anataka nimuongelelee yani.
Yes.
Kabisa.
Yani yeye huona ni kama hakunitoka. Unaelewa?
Yeah.
Mimi imagine mimi I healed. I swear. Ile siku watu walinipelekanga kwa TikTok King, wakaniharibia mboka. Unajua mboka ya TikTok King nilikuwa nalipwa every day kwa ile app. Naenda natoka na gift, naenda natoka na €200. Yaani nilikuwa natoka na 300 kila siku kwa ile platform, €300.
Mm.
Watu wakaenda wakaribu, nikasema we,
Wivu.
na hiyo ndio siku niliheal sasa. Yaani hiyo kuma siku hizi mimi naiongelelea kama mandazi, hainihusu.
Na mbona siku hizi wakimbiangi huku wapandishwe lakini?
Si walishaharibu, si walishaharibu.
Mbona watu wafly huko?
Wewe huoni vile niliingia tap tap, kila mtu akaingia tap tap, kila mtu akaingia sijui nini inaitwaje? Dare.
Yeah. We,
Yes, alafu others follow. And that's why if I tell you the face of TikTok ni wewe, inatakana you have to accept it.
my God. Thank you for getting.
I don't want to be. I don't want.
Because sasa wewe ukianzisha kitu everyone ana follow. Unaona?
I don't want to be the face of TikTok. Kila mtu afanye mambo yake.
Sababu sasa you set the pace. Unaona ulienda huko ukafatwa huko na dunia nzima. Mpaka wakaribu huyo ni hivi. Hey, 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 jameni. Hey, Nyako, Nyako you've suffered.
I have suffered.
But hizo vitu zote you overcome them.
Nimesafa kabisa.
Hakuna kitu haujapitia kwa hii TikTok.
Mtu hapa ati una simu. Na ujue nani anakusengenya?
Ni nani?
Gifter wangu ule huwa ananisave nikicharazwa.
Ni nani huyu anasema na simu?
Simtaji, we vuka ukajione.
Wacha ni simp. Ah, wacha mimi ni simp. Kama hii ndio kusimp, wacha ni simp. Lakini
Yaani watu hawawezi wakakaa wakapiga tu story. Jamani.
wacha ni simp, wacha ni simp. Wacha ni simp. But tuseme tu kweli. Hani hakuna siku mtu anaweza Nyako akiwa na mboka yote ya nguvu imetokea, amerushiwa lion. Hiyo siku hata huyo gift amemgift Nyako atafuatwa inbox. Si ni tabia zao za TikTok.
Mhm.
That's true. Hiyo ni ukweli.
Mara moja.
Yeah. Hey, mtu apatie Nyako apata universe saa hii atafuatwa inbox, ambiwe kwa nini unampatia, eh?
Hiyo naye niko nayo na shuhuda. Kuna gifter mmoja hapa anonymous.
Sasa
Nakwambia niliongea na yeye simu. Yale maneno aliniambia, naogopa binadamu. Nilikuwa naambia ati na sikujua huyo gifter ni mwanaume. Wanawake, wanaume hawananga umbea. Wako, ni watu principled. Yaani yale maneno alikuwa ananiambia nikasema binadamu. Hii kuporomoka kwangu watu wamechangia, wakachangia, wakachangia, lakini wanashangaa huyu mwanamke tumempiga sana, mbona hatoki?
Mimi sing'oki. I am old, I am useless, nimeisha na sibanduki.
Baki huko.
Here to stay. Hii TikTok si ya baba ya mtu, si ya mama ya mtu. Hivyo hivyo.
Ati mpaka Sister Kalonzo. Sister Kalonzo ni nani jamani? Jamani, Sister Kalonzo ni nani?
Ni nani tena? Mi sijui.
Me I don't know. Hii Optcoin ni nini? Na huyu Naomi Wangui ako na akili kweli? We rudi Facebook, usituumishe hapa kichwa.
Nani huyu?
Ah, ndio mnamuita hivyo? Ah. Imagine guys, wacheni nilete lipstick yangu alafu tu niwaambie kitu. Nakuja.
Eh, unasimbia nani sasa? Unasimbia nani asione mtu anatupea hata kama ni gani?
Eh?
Unasimbia huu.
Akaunti zangu zinabaniwa sababu unaona saa hii ukiuza manguo ukiwa unafanya biashara kwa kamera hawataki, especially ukionyeshana hizi nguo za malebolebo usitaje.
Mm. Attack. Mm. Sasa ukigrow account ufungue uanze kuuza wanaban.
Saizi TikTok ya, lakini saa hii Nyako ananifungulia akaunti ya German.
Germany.
Oh,
Aki, Mikael ni mgonjwa guys.
Mm.
oh.
Ui, hakuna nini?
Unajua yeye huenda shule na skuta na hii baridi.
Ah,
We hiyo upepo.
haitish.
Hiyo skuta ni mbaya wakati wa baridi.
Kuna lazima atakuwa mgonjwa.
Mm.
Namtengenezea chai.
Amepata dawa, mpatie
Ati
matembe kiasi.
na hiyo baridi inatakanga mtu anavaa warm. Mtoto wangu uvaa kama wazungu.
Yeah.
Si definitely utakuwa msick.
Lakini wazungu hawavangi hata wavangi nini, sijui hawasikiangi baridi.
Wazungu hawavangi vitu za winter juu wamezoea hii baridi yao. Pate hey.
Unapata mtoto ako na sweta na ni winter na anaenda shule.
Mikael kwanza hata gloves havangi, na vile mkono ya mtu freeze kwa nini?
Mm.
Kwa skuta.
Yeah.
Hey, ni cold.
Lakini hao wazungu hawasikiangi baridi, sijui ni juu ni kwao.
Sasa nimpeleke dawa. Eh, hii friji.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.